Bwana mwananchi nimekutana naye hapa. Ndugu yangu inakuwaje? Kama kawaida.
Lazima uje kwa support ndugu zetu Simba, unaona.
Ndio.
Mpira unazidi kukua Tanzania, unaona. Kwa hiyo ni chachu ya maendeleo ya mpira Tanzania. Kwa hiyo sisi ni mashabiki.
Nimekuona kwenye siku ya Simba kuuza jezi zao hapa katika duka la Vunja Bei. Kitu gani kimekuleta hasa hapa?
Ujue yani tuseme kama ni biashara na mpira unazidi, ni chachu mashindano. Kwa hiyo jezi zao tumezipenda na ubunifu unazidi kukua. Kwa hiyo nimekuja kwa mtani kumsupport.
Ukiangalia jezi yako na jezi ya Simba, wewe ukilinganisha hizi jezi mbili, ipo ambayo unaiona hii jezi kweli inavutia?
Yaani kiukweli katika jezi ya Simba nimeipenda nyekundu, yani nyeupe na nyingine.
Kwenye
Nyekundu sijaipenda.
nyekundu jezi?
Imejirudia. Imejirudia. Nimeipenda nyeupe na nyingine. Is good. Fresh kabisa.
Kwa upande wenu nyie, watu walikuwa wanatoa komenti nyingi sana kwenye jezi ambazo wamezitoa mwaka huu. Hii ya njano ambayo umeivaa wewe na ile ya kijani, watu wamesema hii inakuwa jezi mbona inakuwa na manyumba? Hii nayo wanasema jezi inakuwa kama na tandabui fulani.
Kwanza brother, angalia jana tumecheza, tumefungwa, tumepoteza, lakini ndio tunavyoenda katika soka. Lakini angalia jezi tuliovaa mara ya pili ni nzuri zaidi, ambayo ni hii hapa niloivaa mimi leo ya nyumbani ni nzuri sana.
Kwa hiyo unataka useme kwamba mtani wako mwaka huu amekupiga bao?
Hapana. Hata kidogo. Hajanipiga bao. Simba hajanipiga bao.
Umetobolewa bana wewe. Sema nimekubali.
Baba, nimetobolewa tena? Sijatobolewa bwana. Sijatobolewa. Sijatobolewa bwana. Ni kawaida. Si ila sio ligi wala mashindano, ni mechi ya kujipima nguvu. Kwa hiyo kufungwa ni kitu cha kawaida.
Lakini nguvu yako imekuwa ndogo.
Umepelekewa pumzi ya moto. Siku yako imeharibiwa.
Blaza basi.
Mwaka jana mtani wako alikubali kwamba ulimpiga bao kwenye jezi kali. Mwaka huu na wewe unasemaje?
Kanizidi. Kanizidi kwenye jezi. Kanizidi.
Kakuzidi.
Sawa, kanizidi.
Sasa jana ilikuwaje sasa pale kwa Mkapa?
Ni hali ya mchezo blaza.
Hali ya mchezo.
Ndio, ni hali ya mchezo. Kuna kushinda na kufungwa. Kwa hiyo tumepoteza, tutajipanga, sio ligi ile. Umeona? Kwa hiyo tunajipanga. Tutakutana tarehe 13.
Uwezo wa wachezaji wenu wale ambao mliwasajili kwa fedha nyingi umeuona na unaweza kuwazungumziaje?
Umesema kweli hapa.
Kwa wachezaji ambao kwa pale Yanga waliosajili nimemkubali sana Gidilimana. Gidilimana, kuna Aziz Ki, umeona? Kuna ule beki wa kushoto yupo vizuri. Kwa hiyo lazima wanaingia kwenye kikosi mdogo mdogo, uwezo ukachukua wachezaji moja kwa moja wakaingia kwenye kikosi. Hapana, kwa hiyo tutakuwa pamoja sawa.
Tarehe 13 unaenda kukutana na mtani kwenye mechi ya Ngao ya Hisani pale kwa Mkapa. Mechi hiyo kutokana na mlivyocheza jana ambavyo mmepoteza, hii unaweza ukaizungumzaje washabiki wa Yanga sasa kwenye mechi hiyo ambayo inawakabili dhidi ya mtani wako tarehe 13?
Sisi tunaomba mashabiki wa Yanga waje wengi sana. Mnyama hatoki. Mnyama hatoki. Mnyama hatoki, ni wa kwetu. Hata alale usiku amke ni wa kwetu. Sure. Goli moja tu. Namfunga mnyama.
Goli moja.
Namfunga mnyama.
Bwana, shukrani sana. Jezi umezikubali.
Nyeupe na zile nyingine. Haya zimejirudia malonyalonya.
Bwana, shukrani.
Haya baba. Karibu mua.
Bwana, bado natafuta shabiki mwingine wa Yanga hapa. Nipige, yuko wapi? Yuko mbele yangu kuna shabiki mwingine wa Yanga. Ngoja tuzungumza naye. Naye kwa upande wako ana komenti gani hapa? Mwananchi, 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 inakuwaje?
Swali vipi?
Kama kawaida.
Mambo yanaendaje?
Nakuona upo hapa unaangalia watani zako wamejaa hapa.
Wamejaa, wako wengi wa kutosha.
Wako wengi kweli kweli.
Tatizo mfumo wao wa uuzaji jezi ndio umesababisha hayo yote.
Mfumo
Mfumo wao ni mbovu. Mfumo mbovu wa uuzaji jezi.
Mbovu kivipi mwananchi?
Kwa sababu wanauza jezi duka moja. Hawajifunzi kwa mwananchi, kwani sisi tulihangaika hivi kupata jezi? Wajifunze kwa mwananchi. Mimi mwenyewe nimekuja kumchukulia wife jezi hapa ya kuvaa kesho, lakini nakatisha tamaa. Nakata tamaa kutokana na uuzaji wa jezi umekuwa mfumo wao mbovu. Ila nimekuja kwa nia njema tu kuja kumchukulia wife jezi kesho na yeye apendeze kama wenzake.
Jezi ya Simba umeiona huko mitandaoni. Wewe ni jezi gani ambayo kwanza unaizungumziaje jezi ya Simba ambayo imetoka mwaka?
Sasa jezi ya Simba mimi nimeona mtandaoni, sijaiona live. Ningeona live na kuishika ndo ningegusa nikaiona.
Wapo watu ambao wameshanunua hapa wanapita nazo.
Sijabahatika kuiona live. Nimeona tu mtandaoni. Sasa kitu ukiona mtandaoni na ukikishika ni tofauti.
Lakini ile ya mtandaoni ulivyoiona wewe unaiongelea ya kawaida sana.
Ya kawaida sana. Jezi ya kawaida sana.
Wanakuambia akakupiga bao mwaka huu.
Hapana, hajanipiga bao bado sana.
Mbona mashabiki wasema mmepoa mwaka huu?
Hatujapoa, tuko vizuri, hatuko vizuri, hatujapoa. Hatujapoa. Kwa nini tupoe? Sisi kawaida yetu tunaanza kwa kusuasua, lakini wenyewe wanajua.
Watu walisema jezi ya Yanga eti hii nyeusi na saini nyingi, majina ya kila mtu pale Yanga.
Ah, hiyo sio kweli.
Na ile ya blue ina magorofa ya kijani ile.
Ah, sasa sisi ni Watanzania, ule ni uzalendo kuweka. Kwani kuweka vitu kama vile, kwani wao mbona bosi wao ameweka jina lao kiunoni, jina la kutosha. Leo jezi imetoka imeandikwa Mo Dewji kabisa kiunoni. Sasa si matangazo yale bosi anaweka mpaka majina yake bwana, vipi? Jezi haina mambo mengi, ina saini sawa, lakini haina mabango mengi kama ya kwao. Wewe mtu ameenda kuweka mpaka jina lake kiunoni, sasa hivi inakuwaje? Bado vile vile kwa jezi sisi hawatukamati.
Jana mambo yalikuwa ndivyo sivyo pale.
Ah, jana kweli mambo yameenda ndivyo sivyo, lakini ndio mchezo, ndio mpira.
Sikukuu ya wananchi imeharibika.
Ah, ndio mpira ulivyo. Kawaida tu kwenye mpira kuna matokeo matatu: kufungwa, kushinda, kutoa sare ni matokeo. Sasa na sisi tumeenda kuchukua timu kubwa ambayo tunajipima kwenye kipimo sahihi ambacho tunajua kabisa tumefeli wapi, tunaongezea wapi. Sasa wao wanaenda kuleta timu kutoka Ethiopia. Ethiopia na Uganda bado Uganda wako juu. Wewe umeona wenyewe mpira ule wa jana, umeonaje mwenyewe ukizungumzia mpira wa jana? Mpira jana umeona mpira umechezeka kweli, tunafungwa lakini mpira unaonekana, watu wamecheza mpira.
Kwa hiyo unasema kwamba Simba kaleta kibonde.
Ah, hiyo timu aliyoleta Simba kibonde, Ethiopia hamna mpira kama Uganda. Simba aliyoleta ni kibonde. Sawa, tutaangalia mechi yao kesho, lakini timu aliyoleta sidhani, natakiwa uende juu kalete watu ambao wamekuzidi ili waangalie kiwango chako zaidi. Tumeanza kucheza timu za tumeanza mechi za kirafiki, tumecheza na Namungo, tumecheza na nani, lakini tunaenda kila tunavyocheza tunapanda kiwango. Tuangalie mpira tarehe 13 Jumamosi, basi mpira utachezeka tarehe 13.
Mnyama anakuambia hautoboi hapa.
Ah, hiyo ni kawaida yake, kwa maneno kawaida yake. Sasa wewe muulize mara mwisho kunifunga mimi lini? Mara mwisho mnyama muulize hicho kitu ambacho yeye mwenyewe anakijua. Kuhusu hilo hata usipate tabu. Tarehe 13 subiria uone mchezo mwenyewe, wapo watu pale kina Aziz Ki, Bernard Wilson amerudi pale, utamwona ndani ya nyumba kazi kazi.
Bwana mwananchi, asante. Mbele yangu mambo ambayo yanaendelea hapa katika siku hii ambayo Simba wamezindua jezi zao na wanaziuza rasmi.
Anazungumzia ni changamoto nzuri, yani changamoto nzuri ambayo wenyewe tumeipenda, unajua fresh, lakini sema umekosea kitu kimoja. Vunja Bei na maduka mengi, unajua ana Sinza na Kinondoni. Angefanya utaratibu ambao kama unaona kama hii vurugu inayotokea hapa, yani angejaribu kufanya kitu kimoja, angepunguza hata japo ni ndogo chache, angejaribu kuweka hata Kinondoni, watu wa Kinondoni nao wangekuwa na celebrity yao kule kule, ndio hivyo.
Mwaka huu wanasema wapiga bao sana kwa mambo ya jezi. Wewe mwananchi umevaa uzi wako, ukiangalia hii jezi uliyovaa na zile ambazo umeziona za Simba, comment yako ni ipi hapa? Wana Simba wanajisifia sana kwa jezi yao.
Jibu nalo mwenyewe. Wewe niangalie. Unaona? Oh, check nilivyotokezea. Au muite hapo mtu
Jezi ya Simba itangazwe, wananchi wamekuwa wanyonge, wamepoa kweli kweli.
kivipi yani?
Jezi nasikia imewastua.
Hapana, hamna. Kawaida tu. Yaani jezi mimi naona kawaida, yaani kawaida sana. Kwa sababu hazina tofauti vile vile. Lakini ukiangalia uzi wetu sisi una tofauti, yani hata hamu ya kununua unakuwa nayo. Unajua eh? Ukiangalia jezi zao nyeupe na nyeupe ya msimu uliopita vile vile. Nyekundu na nyekundu ya msimu uliopita vile vile. Yaani imebadilika tu mbet.
Ukiangalia katika zile jezi tatu ambazo wamezitoa, ipi ambayo umeikubali?
Kidogo yani angalau ya blue.
Hivi Simba wana rangi ya blue kweli?
Hey, wana jezi fulani hivi ya rangi ya blue hiyo ndio wameitoa. Mimi ndio nimeiona msimu huu yani.
Kwa ile wewe ndio umeikubali.
Yaani kidogo yani angalau yani. Yaani sio yani angalau unajua kuna kile kitu unaambiwa bwana huku kufa huku nani unasema bora tu niende, unajua ndo kama hivyo nasema angalau.
Ile wewe ile unaweza ukavaa.
Nimekwambia kwa wao angalau. Mimi ukinikata tu hapo mwanangu damu yangu ya rangi ya njano.
Wewe hapa jezi ya Simba ikaje?
Sio jezi ya Simba. Yaani nakwambia hivi, siku yoyote ukiniona na kitu chekundu nikate shingo.
Kwa hiyo wewe Ulaya unashabikia timu gani?
Ulaya. Hiyo siri yangu hiyo.
Ah, wapi? Ulaya timu zenu nyekundu nyinyi. Manchester, Liverpool, Arsenal.
Ah, mimi sishabiki timu hiyo. Mimi kwanza mimi sishabiki Ulaya. Mimi South.
Bwana mwananchi, asante sana.
Haina noma.
Bwana, tuko kwa Vunja Bei hapa, kama unavyoona mashabiki ni wengi kweli kweli, wamekuja kupata jezi zao, kutafuta jezi zao. Kama unavyoona mabomu ya machozi yanajaribu kupigwa hapa ili mradi kuhakikisha kuwatawanya watu ambao wapo hapa wamejazana, watu wanapanda nguzo kuhakikisha wanaweza kuingia ndani. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Umeona Msimbazi inakuwaje?
Wewe kama kawa bro.
Luka, bwana wewe umefika saa ngapi?
Zuka sana mwanangu. Eh bwana, nimeruka kama spider pale juu unajua? Nimechupa kama kawaida ndani.
Haujaogopa kuumia?
Ah, tuogopa kubaki tumeingia huko kuna ndio hivyo utafanyaje sasa mwanangu? Eh.
Saa ngapi umefika?
Hapo nifika toka saa 12.
Toka saa 12.
Yeah.
Umepata sasa hivi.
Nimepata sasa hivi hapa.
Unazungumziaje utaratibu ambao unaendelea?
Ah, so mzuri utaratibu wake, anauza jezi tamasha kesho, afu jezi watu wanauana mbo. Kama huko nyumba za watu zinavunjika kwa nyuma huko. Sio poa mwanangu.
Kuna watu wanapita kwa nyuma.
Kwa nyuma kama wote kule hapa kwenye mabati nini fi.
Sasa kwa nyuma kule unaingilia wapi?
Wanaingilia kwa chini kwa kule nyuma kuna mageti majirani.
Kuna mlango.
Wamevunja hadi ukuta ule mabati watu wanapanda juu.
Kwa hiyo hii ni hatari.
Hatari sana babangu.
Jezi ya msimu huu wa Simba unaizungumzia?
Ah, jezi ni nzuri. Nzuri sana.
Jezi ni nzuri.
Sana.
Ukilinganisha hii na ile ya mwaka jana, ipi unaona?
Hii imezidi nzuri mno mwanangu. Hii nzuri.
Wewe mtani wako umempiga bao.
Ah, kazi anayo.
Kazi ya.
Kazi anayo babangu.
Bwana, shukrani. Bado tunapiga story na mashabiki.